KASACO TV, we make it happen.
Ujambo na karibu katika dimba la zone ya 14 Save Stadium, dimba ambalo ni la kihistoria. Leo inakwenda kutengenezwa historia nyingine dhidi ya Etoile na Chipukizi miamba hali. Mimi ni Ishara Update naongozana na Don katika namna ya kukuletea matangazo ya moja kwa moja. Line up namba 4 kuna Gloire Lewis, namba 2 kuna Ali 17, kuna Evarist anayeuzi 16, kuna Feruz 15, kuna Tumba 12, kuna Rashid 8 mgongoni, kuna Mamba 14, kuna Hassan 7 mgongoni, kuna Musa anaye 10 mgongoni. Line up ya Chipukizi inatuambia Maulidi namba 1 mgongoni, Echa namba 2 mgongoni, Thomas namba 14 mgongoni, kuna Jamba usajili wa kigeni kabisa namba 15 mgongoni, kuna Omar namba 20 mgongoni, kuna Mosi namba 18 mgongoni, kuna Andrea namba 4 mgongoni, kuna Faraja 17 mgongoni, kuna Msondo namba 9 mgongoni, kuna Matias namba 10 na Samueli. Mchezo wa kibabe ambao unakwenda kutuamulia ni nani kuzitafuta njia za kuibuka katika hatua nyingine katika namna ya kuitafuta fainali. Kasaco TV tunaendelea kuwa na wewe. Yes, karibu 90 zetu za maangamizi zinaanza kama hivi. Kanuni ya kabumbu nasema kwamba tunaanzia katikati na wameanza kujitafuta Chipukizi. Mali wanayo katika njia za kupita. Andre ameficha katikati kwake Charles Khalifa. Lewis ficha vizuri, Hassan katikati mwa uwanja anatamba na hakuna wa kumgusa, isogeze katika njia za kupita. Wilonja jaribu kumdanganya, lakini mali imepotea. Umiliki wanayo Chipukizi. Pasi Rula ameicheza lakini imekataliwa. Samuel katikati mwa uwanja, Maestro Rashid weka ndefu kulitafuta lango, mashambulizi yanatengenezwa lakini Homari pa yuko makini, mali imeondoshwa, mezama kwake Samuel, weka pasi moja nzuri katikati mwa uwanja kwake Nahodha, lakini imepotea, imerejeshwa tena katikati mwa uwanja, amepokea Azad nzuri pembezoni huku kwake Msondo. Msondo anaangalia wapi kwa kucheza nayo, hata kwake Samuel. Samuel weka cross kulitafuta lango kule, imekataliwa na Itongwa. Jaribio la kwanza la Chipukizi limekuwa dhaifu sana. Lewis cheza back pass kwake Itongwa, pokea zawadi tena, wanajitafuta katikati mwa uwanja, nahodha Hali weka moja nzuri katika njia za kupita, pasi na upendo katika pita pamoja. Jamba anaonesha nia, ficha mali na nia kurusha kwa faida ya Chipukizi, kuficha mali vizuri. Mosi anachezewa madhambi kwa tafsiri ya mwamuzi. Pokea Rula Thomas, ficha kwake Samuel katikati mwa uwanja, Matias Hazard Mosi, pasi Rula, njia za Samuel zimepokea dhahabu nene, fanya block katika vita pamoja na Wilonja, pasi ya chini chini imekataliwa. Kona ya kwanza kwa tafsiri ya mchezo wa leo, faida wanayo Chipukizi. Kona faida wanayo mikononi Chipukizi. Majalo kulitafuta lango, amechukua Yohane Heya Mtongwa. Mali imeanza sifuri huku na imefichwa vizuri na Ali Tumba katikati mwa uwanja katika njia za kupita. Tumba Wakarula imekataliwa, shambulizi bado linatengenezwa. Mamba katika vita moja na Jamba, tofauti yao ni herufi moja tu. Jaribu kuweka kamba kulitafuta lango, Rashid imetama nje, off target, jaribio limefeli. Goal kick kwa faida ya Maulidi.
Jamba sogeza kabumbu. Matias iweke mguuni kwake. Sogeza katika njia za kupita. Thomas anaizamisha kwenye pitch. Umiliki wanayo Etoile. Cheza vizuri Wilonja. Cheza back pass eneo la sifuri kabisa. Afanya block Hea Mtongwa. Hea Mtongwa amepoteza kabumbu. Wilonja katikati mwa uwanja. Maestro Rashid ameipokea dhahabu tena. Mamba weka kwake Wilonja. Tumba. Tumba. Tumba ficha katikati. Maestro Rashid. Rula nzuri katika njia za Charles Khalifa. Surprise gani ile 10 mgongoni. Musa imeondoshwa. Andre Munga. Munga nzuri kwake Matias. Yanatengeneza mashambulizi lakini amechukuliwa taratibu na Everest. Anapozesha mali. Maestro Rashid kwake Wilonja. Wilonja ficha mali katikati mwa uwanja. Saba ya dhahabu Hassan imefichwa vizuri na Samuel. Mali bado anaishi. Kabumbu bado anaishi lakini tayari imetafsirika imetama nje. Ameficha vizuri Andre Monga. 0 kwa 5 Feruz. Lewis ongeza kasi vizuri tujitafute huku kwake Evarist. Evarist ameficha mali. Mchezo wa matambi free kick. Tayari Lewis alikuwa ameweka mguu na kuanza sifuri. Akili kubwa sana mdogo wangu. Madhambi amechezewa Evarist. Amesogezwa katika njia za kupita. Blokele Jalu Charles Khalifa amepoteza kabumbu. Tayari maamuzi amesema kwamba madhambi tena amechezwa. Mbunga linasogezwa kwa juu. Imewekwa na ameichukua Mauridi. Jamba ficha katikati mwa uwanja, mali imepotea. Mwamuzi amesema Faraja amecheza madhambi akimchezea Maestro Musa. Pumzi ya moto imelia. Lewis cheza moja kwa moja kutafuta shambulizi. Yamekataliwa patupu. Anakwenda kuchukua Samuel. Amemdanganya katikati mwa uwanja. Wanajitafuta, mali imezama nje namna gani ameikataa Mosi. Jamba fanya block. Katikati mwa uwanja amecheza Hida. Mamba jaribu kulevo lakini imekataliwa. Ficha kifuani. Thomas amechukua Tumba lakini mwamuzi ametafsiri kwamba kuna uja katikati mwa uwanja, mali imekataliwa. Imetengenezwa tena. Mamba. Mamba ficha vizuri. Mosi tayari ameweka mguu sasa. Samuel Mamba Maestro sifuri. Jamba imesogezwa katika uwanja. Mosi cheza vizuri kwake Faraja. Mwamuzi anasema kwamba tunafanya fair play, mwanetu yuko chini, huenda afya yake si nzuri, uangalizi unahitajika. Anza pembezoni huku mzaliwa Samuel ana press na kabumbu. Samuel anapita na mali. Samuel eneo zuri imekataa, imeondoshwa.
Dakika zote hizi zinapigwa katika lango. 45 zimetamatika za kipindi cha kwanza, huku mchezo ukiwa na sare tasa, yani tasa ile ile tasa unaijua, yani 0-0. Mimi ni Ishara Update naongozana na Don katika namna ya kukuletea matangazo ya moja kwa moja. Hii ni Kasaco TV. Tukutane katika kipindi cha pili.
Kasaco TV, we make it happen.
Katika kipindi cha pili, kipindi cha lala salama, kipindi ambacho ndio hakimu wa mchezo wetu wa leo, kipindi ambacho lazima mmoja aweze kubaki na mwingine aweze kuendelea na michuano. Mimi ni Ishara Update naongozana na Don. Nafasi nzuri Hazard tayari imetafsiriwa kwamba kuna madhambi ameyacheza. Imekuwa ni fauli ya kwanza kabisa ya kipindi cha pili, fauli ya haraka iliyoje. Anakwenda kuchezwa na Evarist. Sogeza kabumbu katika njia za kupita, ameikataa Samuel. Hassan. Hassan weka rula. Ficha mali vizuri, Mosi ameichukua, lakini mwamuzi tayari amemkataa. Amesema kwamba kuna madhambi ameyacheza Mamba. Eneo zuri imewekwa level, imekataliwa. Heda. Heda again. Mosi, lakini maamuzi tayari kana tafsiri kuna madhambi kulitafuta lango la Chipukizi. Free kick imesogezwa katika njia za kupita. Heda jaribu kufanya ujanja pale Faraja, lakini hakuna namna, na amefanikiwa kupata faida kwa mali ya kurusha. Faraja ficha vizuri kwake Msondo. Msondo fanya ujanja mwingi, Ali anamkataa, lakini tayari imetafsirika kuna madhambi yamechezwa. Katikati mwa uwanja Melevo Mamba amekataliwa, pumzi imelia, madhambi yamechezwa. Mamba amepata nafasi nzuri katika vita pamoja, mali ni ya kurusha pembezoni kule, mali imetama nje na ni ya kurusha tena. Faida bado wanayo Etoile. Maestro Rashid jaribu kucheza sifuri katika njia za kupita. Samuel amepata dhahabu. Samuel amemkataa Ali. Samuel anatafuta njia lakini amekutana kuta gumu la Feruzi. Ondosha kabumbu Feruzi. Mali imesogezwa. Mosi jaribu kumfichia Andre Munga Pirlo. Munga Pirlo cheza na Amos. Majalo ya moja kwa moja. Kabumbu imepita na amepita nayo katikati mwa uwanja. Mamba aficha vizuri kwake Hassan. Hassan amemkataa Mosi. Hassan cheza na Maestro Rashid. Rashid weka pasi Rula. Pasi ni mwendo wa nyoka imekataliwa katika njia za Thomas amekataliwa katikati mwa uwanja. Mamba Mfichie Tumba, weka moja kwa moja kulitafuta lango. Omari Pa Job anawakataa, maji yamemwagwa katikati mwa uwanja. Ali iko macho, Lewis under control, utaalamu ule mama ameisogeza kwa juu. Musa weka majalo ya moja kwa moja, nafasi imekataliwa, madhambi tayari ametafsirika. Jamba yuko chini, pumzi ya moto imelia. Jamba amelevo kwake Pa Omari, weka majalo katikati mwa uwanja. Lewis amecheza pasi na upendo. Lewis amesogeza kabumbu. Rashid kwake Mamba, shambulizi linatengenezwa. Tumba weka cross ya moja kwa moja, what a save, imekataliwa. Eneo zuri kabisa ambalo amelitengeneza Tumba na limekataliwa. Bado yaliyomo yamo, bado dakika zinaishi na kuishia, bado tunahitaji kuvua hatua nyingine kumkabili ambaye ametutangulia Ultra School. Nafasi bado kila timu inayo. Hakim ni muda. Omar Ipa Job, Omi ameikataa. Tumba, Andre Munga Pirlo chezewa madhambi, weka ndefu moja kwa moja, ameikataa Musa. Nafasi nzuri, Lewis ameweka mguu sasa, position inasemaje? Weka kamba kutafuta lango, what a save! This is corner. Kuta la sabu limepanda juu, anazama nje namba 9 ambaye ni Msondo, na linaingia igizo jipya namba 3 mgongoni ambaye hatujabahatika kupata jina lake. Kabumbu ni ile ile, it is corner. Samuel weka cross ya moja kwa moja kulitafuta, cheza heda, ingizo jipya, mali imezama nje. Anza sifuri kwake Evarist katikati mwa uwanja, fanya block Mamba, ficha vizuri kwake Musa, kutana na Charles Khalifa, block ile Jalo amezamisha mali nje. Rashid imeondoshwa again, bado ni ya kurusha. Uchachu wa mazingira, vumbi ni kama unavyoona, yuko chini block ile Jalo Charles Khalifa katika huduma ya kwanza akipewa na wachezaji wenzake. Madhambi kabumbu imewekwa eneo lake. Majalo yamekataliwa. Hassan Mamba cheza na Hassan. Hassan pasi nzuri kumtafuta Rashid. Charles Khalifa block ile Jalu umedhamisha kabumbu nje. Ni corner kick kwa faida ya Etoile.
Pumzi imelia. Cross ya moja kwa moja kutafuta lango, imechezwa Hida. Samuel huweka mali nje na imekuwa ya kurusha kwa faida ya Etoile. Tumba poteza mali. Tumba again. Tumba chezewa madhambi, free kick. Mwamuzi anasema kwamba inakwenda huko kuizazibu hizi beki za Etoile, sorry, Chipukizi. Na baada ya maamuzi kutafsiri kwamba Tumba amechezewa madhambi. Pumzi ya moto imelia. Maestro Rashid weka cross ya moja kwa moja kulitafuta lango. Tumba jaribu kuirejesha. Chazi Khalifa amedhabisha mali nje. Corner kick. Pumzi ya moto imelia. Rashid weka cross ya moja kwa moja kutafuta lango, amekataliwa. Kabumbu bado anayo. Mwamuzi anatafsiri nini? Madhambi amechezwa na Tumba. Anachezwa pembezoni kule, lakini uchachu na mazingira brother hayaturuhusu. Kama unavyoona vumbi ni kila muda, tunaishi hapo, tunaishia kona. Cross ya moja kwa moja imekataliwa kwa Hida na Musa, bado wanao nafasi, umiliki wanayo Chipukizi, ameikataa Dona katikati mwa uwanja. Musa amecheza kwake Rashid. Rashid weka moja ndefu huku kutafuta lango, amecheza Hida. Pumzi ya moto imepanda, offside position katikati mwa uwanja. Dakika za ukomo zinakwenda kutamatika. Ni dakika ngapi pekee zimeongezwa? Dakika 15 zimeongezwa kwenda kutamatisha 90 zetu za maangamizi. Ni baada ya mchezo kusimama kwa vumbi kali ambayo tumeishuhudia na mpaka sasa bado tunaendelea kuishuhudia. 15 zimeongezwa.
Hapana kaka, nisamehe, nisamehe. Atakupa rafiki yako, mwambie akupe.
Azad, nafasi nzuri Azad anakwenda kuitengeneza, japo kuna uchachu wa vumbi, anaendelea kupambana na kupambanua wapi kupita na mali. Amekatana, ameweka kifuani kwa kuficha namna yake. Mwamuzi amekuwa upande wake, amesema ni madhambi yamechezwa, free kick kwa faida ya Etoile. Yuko chini mchezaji wa Etoile ambaye anaonekana kuwa ni Dona baada ya kuchezwa madhambi. Eneo zuri kabisa katika dakika hizi za ukomo kwenda kuitafuta njia ya fainali ya Kasaco TV Cup. Huduma ya kwanza anaipokea, kutoa sabu umepanda, anatama nje golikipa namba 1, golikipa ambaye amecheza vizuri sana Mauridi anakwenda kuzama nje.
Na kuna ingizo jipya la golikipa mwingine huku mchezo ukisimamia katika position. Anakwenda kuzama nje Maulid. Ingizo jipya Didas 30 mgongoni. Vumbi kama unavyoiona katika screen zetu inasumbua. Vumbi ni kali kabisa mtazamaji. Hapa tuko katika jangwa la Sahara. Kumbe ni zone ya 14 Stadium. Hata lango halionekani vizuri, lakini hakuna namna. Tunapiga hivyo hivyo kuhakikisha mtazamaji wetu una enjoy. Pumzi ya moto inasubiriwa. Nyuma ya kabumbu ni Super Maestro Rashid.
Febe anakuwa ameongeza dakika 10. Nako vumbi kwa sumbua. Inaonekana hivi.
Anakwenda kuzama nje Didas. Mwamuzi ametafsiri kwamba hawezi kuvaa nguo tofauti na golikipa ambaye alikuwepo ndani. Uzi imekuwa tofauti. Anakwenda kuzama nje Didas. Ni mikwaju ya penalty sasa inakwenda kuamua ni nani ambaye tutaendelea kushiriki naye katika ligi ya Kasaco TV Cup. Mimi ni Ishara Update na hii ni Kasaco TV. Dakika za chungu na tamu, dakika za baraka na balaa, dakika za neema na neema, dakika za machozi ya furaha na machozi ya huzuni, dakika za mikwaju ya penalty zinakwenda kuamua ni nani kuibua katika hatua nyingine kuitafuta fainali ya Kasaco TV Cup. Etoile dhidi ya Chipukizi. Penalty ya kwanza inakwenda kuchezwa. Tunamwona magolikipa wote wawili wakipewa usia na mwamuzi ndani mwa neti mle. Nani anakwenda kuanza? Omar Kamba, what a penalty. Imekubali brother, tatu ndani ya tatu ziko. Hii inaitwa tatu ndani ya tatu, imekubali. Huku mbili ndani ya zile mbili za Etoile zilikuwa zimekataa kabisa. Penalty ya tatu anakwenda kuifanya Musa, mchezaji ambaye amekuwa ni wa dhahabu sana. Mchezaji wa dhahabu, 10 ya dhahabu. Heshima kubwa sana kwako brother. 90 za Mansa. Musa anakwenda kufanya penalty ya tatu kwa faida ya Etoile. Musa anajua kuwatafuna sana kwenye 90 za maangamizi. Ngoja tuone inaona gani atakavyolitafuna hili. Musa huyu ni captain. Captain Musa. What a penalty brother. Hii hawezi kuiona hapa. Tunazishuhudia huko Bundesliga, La Liga, Premier League, Serie A ndio unaweza kuziona hizi. Penalty moja ya kibambe anatudhihirishia ni Super Maestro Hafisa Migration, vita pamoja na Nyanga. Hii ikikubali basi mambo yamekwisha. Mwamuzi anasema kuna nini? Weka mahali pake brother. Hii ndio penalty ya ushindi. Ikikubali basi mchezo unakuwa umetamasikia hapa na anaendelea na mashindano Chipukizi. Penalty ya mwisho brother. Na akikosa basi bado watakuwa na matumaini Etoile. Kamba imekubali, hakuna deni, mchezo umekwisha. Furaha kwake Eletra, furaha kwake Baba Juma, furaha dhidi ya Chipukizi, furaha kwa jamii nzima ya Eletra. Wameendelea na mashindano, wanabaki Etoile, nyota ambayo imezima, nyota ambayo imezimwa wazi kabisa. Furaha iliyoje! Andre Monga Pirlo alishindwa kufanya ya kwake, furaha imekwenda kwake Chipukizi, nyota imezimwa katika uwanja wa Seve Stadium.
Mimi ni Ishara Update, niliongozana na kamati nzima ya ufundi ya Kasaco TV kukuletea matangazo ya moja kwa moja, japokuwa tumepigwa na vumbi ambalo hatutakuja kulisahau. Nafasi nzuri ya kuendelea kututazama. Subscribe, like, comment and share. Ishara Update.
Kasaco TV, we make it happen.